Bwana, kwenye viwanja hivi napiga stori mbili tatu na jamaa hapa wawili kujua wamelipokeaje jambo hili kwa upande wao. Bwana brother, mambo vipi?
Hapo poa, sio?
Mimi fresh. Jambo hili kwa upande wako umelipokeaje?
Jambo hili tumelipokea kwa ukubwa zaidi. Sasa jambo limekuwa limepana sana, jambo limeenda, mwenyewe umeona jambo limechangamka. Kwangu mimi jambo liko poa zaidi.
Mbona blaza huko kakaa kinyonge, tubidi tuje kwa upande wake. Bwana blaza, mambo vipi?
Bwana safi, inakuwaje?
Fresh. Kwa upande wako wewe jambo hili umelipokeaje? Mwenzako asema alipokea kwa mapokezi makubwa na shamra shamra kwa wingi, na jambo limedamshi limenoga. Kwa upande wako tunataka tujue jambo hili umelipokeaje?
Hili jambo nilipokea vizuri. Pia hivi ni vitu vyangu. Unajua mazoezi, sisi vijana lazima tufanye mazoezi. Hapo mimi ni vitu vyangu, ndio moja ya maisha yangu mazoezi. Kwa hiyo nimelipokea vizuri. Pia nimesikiliza vitu au maneno ambayo waliongea viongozi ambao waliofika hapa. Kwa hiyo mimi ninachokisema kikubwa, jambo limenifikia kwa ukubwa na limenifikia kwa uzuri na limenigusa.
Tunarudi kwa blaza hapa. Kuna vijana pale walijitokeza kuchanga hela na kumsindikiza kuchukua fomu mheshimiwa mbunge kama hela ya fomu. Kwa upande wako ulionaje ile na uliyapokea vipi kwenye moyo wako?
Binafsi vijana kwanza, jambo ambalo wamelifanya ni kwanza wamechukua pongezi, pia wamerudisha ile hali ya sababu mtu akimtendea mtu kitu ule ni wema wao ambao wameurudisha kwa mheshimiwa mbunge Mchengerwa. Kwa hiyo mimi kwangu nimeona iko poa zaidi kwa sababu wamejua thamani ya kitu.
Tunakuja kwa blaza hapa. Blaza, unatoa wito gani kwa vijana ambao wanadharau vitu kama hivi?
Unajua siku zote mdharau mwiba huota tende. Kwa hiyo hata hii mdharau majambo ambayo yenye heri, majambo mema, majambo mazuri kwa niaba ya tunasema wilaya yetu pamoja na maisha yani maisha kiujumla, inakuwa nijikosea mwenyewe, sio anamkosea mtu mwingine. Kwa hiyo viongozi kazi yao kuwaitisha wananchi wao pamoja na kuelekeza jinsi ambavyo maisha yanavyotakiwa kwenda, jinsi ya miundombinu ya kimaisha ya kijamii yanavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo mimi nawaambia tu wasiweze au wasipende kudharau, wasipende kubeza zile kauli ambazo wanazitoa viongozi, kwa sababu hauwezi kuendelea, hauwezi kupata mafanikio bila uongozi kuwa imara, bila uongozi kuwa sahihi. Kwa hiyo inapohitajika mkusanyiko wa watu kama huu, inatakiwa wote tuje tuwasikilize, kama wameongea kitu ambacho kiko sawa tuweze kuelekeza ili mradi tuwasahihishe. Kama utakaa nyumbani unamsahihishaje au unajuaje kama kiongozi amekosea? Hauwezi kujua. Kwa hiyo mimi naomba vijana wenzangu, inapotokea makongamano mengine kama haya, tujumuike kuhudhuria au kufika kwa pamoja, ili mradi tuweze kuwakosoa au tuweze kuambia yale majambo yaliyokuwa kwenye mioyo yetu, kama anakosea walishakosea. Kwa hiyo natakiwa tuongee kitu ambacho kilichokuwa sahihi, ili mradi wafanye vile tunavyotaka sisi kwa ukubwa au kwa uzuri zaidi.
Kauli mbiu ya jambo hili linasemaje?
Kauli mbiu inasema hatuna mbadala. Oktoba MMK tunatiki, Oktoba Mama Samia Suluhu Hassan tunatiki. Hiyo ndo kauli mbiu ya hili jambo.
Unyama sana, mmetisha sana.
Haina noma.